Kwingineko ni kwamba Baba Mtakatifu Francis ametoa wito wa amani duniani huku akiadhimisha siku ya amani duniani ambayo huadhimishwa tarehe Mosi mwezi Januari kila mwaka kulingana na desturi ya Kanisa Katoliki. Kwenye mahubiri yake, Baba Mtakatifu alitoa wito wa kukomesha vita nchini Ukraine, akisema vita hivyo vinakinzana na kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya leo.
Mwanzo wa mwaka mpya huko Vatican uligubikwa na kifo cha Baba Mtakatifu Benedikto 16 ambaye aliaga dunia Jumamosi asubuhi. Hata hivyo, kwenye maadhimisho ya siku ya amani duniani, Baba Mtakatifu Francis amekariri umuhimu wa kufahamu majukumu tuliyo nayo ya kuboresha mustakabali wetu. Aidha, Baba Mtakatifu amesema ipo haja ya kuwa na moyo wa uwajibikaji, huruma na umoja ili kukabiliana na changamoto za maisha na kijamii, hususan wakati kuna vita. Kwenye mkutano ulioandaliwa katika bustani ya St. Peter's Square kuadhimisha mwaka mpya, Baba Mtakatifu alisema mwanzo wa mwaka umekabidhiwa Maria Mtakatifu na kutoa wito kwa kila mtu kuombea hasa Baba Benedict wa 16 aliyefariki jana asubuhi. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.